Ni Jumanne tulivu tena, mtangazaji wako na kuletea habari mbalimbali duniani kote kuhusiana na mchezo wa golf. Kama ilivyo kawaida, kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kupita kwenye YouTube channel na kuandika Medani TV na una subscribe kwa kubonyeza kengele, na kupita pale Instagram na Facebook ukiandika Golf Tanzania na kuacha maoni yako pale na mimi nitayasoma. Kama tunavyofahamu, kuna baadhi ya viwanja vimeweza kufunguliwa lakini vikiwa chini ya usimamizi na sheria maalum. Sheria hizo zinamtaka mchezaji kubeba begi lake mwenyewe anapokuwa uwanjani akiendelea na mazoezi. Kutokana na sheria hizo, kuna baadhi ya wachezaji wameweza kushindwa kuvumilia kwa kuchoka kutokana na sheria hizo na kupelekea wengine kupoteza fahamu ambayo ni kuzimia. Kama ilivyo kawaida tunavyofahamu, Professional Golfers Association kwa jina la PGA Tour ambao wanaandaa mashindano yao kila mwaka, lakini kutokana na hali hii ya corona inawatilia sana mashaka wachezaji pamoja na uongozi mzima wa gofu wale wanaenda kufanya mashindano hayo. Lakini nimepita kwenye page ya mchezaji mmoja maarufu na tena ni mkongwe wa mambo hayo ya gofu anayefahamika kwa jina la Colin. Ameandika baadhi ya sababu ambazo zinapelekea mchezo huo usiweze kufanyika. Moja ya sababu ambayo Colin ameweza kuielezea ni upatikanaji wa vipimo vya corona, corona testing, ambavyo vitahitajika zaidi kulinganishwa na idadi ya walimu, wachezaji na wachezaji wasaidizi. Pia hawa Professional Golfers Association PGA Tour hataweza kusafiri kutokana na makatazo yaliyotolewa kwenye nchi ya USA kule Marekani. Hatakiwi mtu yoyote kuingia mule nchini kutokana na hali hii ya ugonjwa wa corona. Lakini pia hajaishia hapo. Sababu nyingine ambayo ameweza kuieleza Colin, yule mchezaji maarufu ambaye nilikwambia na tena ni mkongwe, amesema kwamba iwapo ikagundulika mmoja ya watu wanaokaa na wachezaji akakutwa na corona, tuandikie maoni yako kwenye page zetu za Instagram, Facebook ukiandika Golf Tanzania, na ukienda pale YouTube ukiandika Medani TV, na usisahau kupita Twitter, you know Twitter. Yeah, ukipita pale Twitter unaandika Medani TV, tweet chochote na sisi tutakisoma live. Nikisogea kwenye viwanja vya golf kule Kenya, vinatoa habari nzuri na ya kufurahisha kuwa wachezaji kuingia bure.
Kwa lugha rahisi ambayo kimejitokeza huko klabu ya golf ya Kiambu, mimi tunatafsiri kama ni ofa maalum kwa wale wachezaji wa siku nyingi au la wanachama wa hiyo club. Green fee na membership fees kwa klabu ambayo ilikwisha kuwa imeanza inafanya kazi au ina wachezaji waliopo wa siku nyingi, huwa inakuwa ni ofa kama wao walivyosema, kwa sababu green fee kawaida hata ukiwa ni member kwa klabu za golf, kawaida klabu ya golf zilizo nyingi duniani, hata ukiwa ni member kuna malipo ambayo ni green fee kwa ajili ya maendeleo ya viwanja vya golf vyenyewe, kuvifanyia usafi, kukata green, kukata fairway rough, ili kiwanja kiwe kisafi, hakihusiani na clubhouse. Ndio maana hata ukiwa member unavyoenda kucheza unatoa kwa Cadmaster au pro shop, unatoa pesa ile ya green fee ambayo inamhusu mchezaji yeyote anayeingia kucheza uwanjani, kiasi labda 5,000 au 10,000, inategemea na komiti ya klabu imekaa wakaamuaje. Ile ni kwa ajili ya maendeleo ya kufanyia usafi viwanja vya golf tu. Viwanja vingi tunaanza navyo vizuri, alafu viwanja vingi ambavyo havina wachezaji wengi vinaweza kufa haraka, kuwa na majani mengi au rafa hazijakatwa, kwa sababu kama klabu itakuwa inatumia mfuko tu ambao wanatoa membership, ile membership fees, yani mchango wa mwanachama tu, basi klabu itakuwa inachelewa kufanya usafi wa viwanja kwa sababu mfuko peke yake hautoshi, tutakuwa tunategemea wadhamini. Sasa ili tupunguze ile kasi ya kutafuta wadhamini, muda mwingine inabidi wachezaji wenyewe, mchezaji yeyote, member, non member, kabla hajaingia uwanjani anachangia pesa yoyote ambayo inaweza kusaidia kufanya usafi ndani ya kiwanja cha golf hicho anachokicheza.
Kwa hiyo Wachezaji wa gofu kule Kenya, mjipange na msikose kufanya mazoezi kwa juhudi zote, lakini hakikisha unajikinga kwa kuvaa barakoa na kutembea na sanitizer yako, na hakikisha unaosha mikono yako kila mara kwa maji ya kutiririka.
Kwa jina naitwa Deodatus Theodori Katambi, ni kedi wa Lugalo Golf Club. Natoa rai kwa Watanzania wote na wana michezo kwa janga ambalo lipo hivi sasa. Kikubwa tuzingatie sana kunawa mikono, kuvaa maski, tuepuke mikusanyiko.
Asante kwa kuchukua time yako kuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi hivi sasa. Hakikisha kuwa unapita kwenye kurasa zangu za Instagram ukiandika Golf Tanzania na pale Facebook ukiandika Golf Tanzania. I say, usikose kupita na YouTube, yani kule ndo kila kitu kimemwagika pale, kipo mezani. Ni kazi yako wewe kuandika Medani TV na kubonyeza kengele na kujipatia habari zote. Tukutane kipindi kijacho. Ciao!
Golf Tanzania